Kwenye mchezo husika, namna ya kumheshimu mpinzani, namna ya kucheza pia kwa tahadhari, namna gani pia ambavyo unatakiwa kujipanga ukiwa unakwenda kushambulia kwa timu ambayo inaonekana wewe imekuzidi. Kwa hiyo AFRICAN SPORTS amepata funzo zuri ama amepata kitu cha kuondoka nacho kwa msimu huu, kwa sababu licha ya kwamba Simba haikuonekana kuwa bora, lakini yeye alipata kile ambacho alikuwa anastahili, kwa sababu kila mchezaji alikuwa na njaa na alikuwa anahitaji pengine kutengeneza mazingira ya kupata ushindi ama kufunga goli yeye wa kwanza kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo pressure yote AFRICAN SPORTS wameweza kwenda nayo kiasi ambacho kipindi cha kwanza wanaruhusu goli moja, performance nzuri, ilikuwa commanding nzuri pia kwenye eneo la ulinzi, walimheshimu mpinzani wao. Kipindi cha pili wanaruhusu mabao matatu katika muda ambao tayari ile nguvu ya kipindi cha kwanza inaanza kupungua. Kwa hiyo naona katika huo mtazamo, lakini ukizungumzia wao kurejea kwenye championship, kucheza na Simba, kucheza dhidi ya JKT, kucheza dhidi ya Kitayosce, dhidi ya Green Warriors ni hadithi ya tofauti kidogo.
Mm.
Ukisikiliza habari ya Mohamed Musa, ndio akili yangu inaniambia wachezaji pia AFRICAN SPORTS walikuwa wanawaza hivyo kwamba tunakuwa sasa na Simba, tukio lote utakaolifanya kwa 100% likawachia kumbukumbu, tayari wewe umepata tiketi ya kwenda mjini. Lakini kucheza na JKT, kucheza dhidi ya Kitayosce ni habari tofauti. Kwa hiyo hata ile namna ya kuboost morale kwenye chumba cha kubadilishia nguo inakuwa imebadilika, kwamba wachezaji wanaamini kwamba hapa nakwenda kucheza na Simba, Simba ambayo mimi lolote nitakaolifanya zuri, basi safari yangu ya kwenda mjini nimepata.
Mm.
Lakini unakutana na wale wale ambao ulikuwa unasema nikishacheza na Kitayosce labda nitalazimisha kupata alama moja, labda nikicheza na JKT labda sawa, naamini labda atanifunga kwake, nitakwenda kushinda nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Kitu ambacho mentality pia inabadilika. Kwa hiyo naamini kama hawatohamisha mtazamo wao kutoka kwenye mechi ya Simba kwenda katika mechi zao za championship, wanaweza wakafika mbali ama wakasogea kutoka hapo walipo, kwa sababu mimi naamini kwenye mechi hiyo wamemwaga jasho jingi zaidi kuliko kwenye mechi zao za ligi kuu za
Championship kwanza, yeah.
ligi daraja la kwanza kuliko ambavyo labda wamecheza mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo wasibadilishe mtazamo wao. Energy walioitumia leo, kwa maana nguvu waliotumia leo wakatumia wanaporudi championship, maisha mengine yataendelea. Inawezekana wakatoka hapo wakasogea juu na kuondokana katika hiyo adha pengine ya kutaka kucheza playoff ama kushuka daraja moja kwa moja.